Haina shida. Kama hutojali nilikuwa naomba nikutoe.
Nimezama, nimezama, nimezama. Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimemuuza maji.
Vipi, mbona unalia? Au shida nini?
Kenny, wewe ndo kuniuliza mimi nina shida gani? Mbona unanifanyia hivyo? Yaani unaongea na mwanamke mwingine mbele yangu, alafu bado unaniuliza kweli?
Sasa ulitaka tushinde njaa wakati kuna njia mbadala za kupata hela?
Kwa hiyo huyo mwanamke mwingine ndiyo njia mbadala, si ndio? Kenny, kwani wewe unanichukuliaje?
Fina, acha stori nyingi. Nimeshatoa hela. Hii hapa shilingi 5,000. Fanya mazingira ya msosi. Mimi nataka niende kwa huyo asije akaniona tapeli.
Inaniuma zaidi muda wangu niliokupa umeupoteza. Nitaificha wapi sura yangu? Ona naumbuka.
Unaenda wapi?
Siku hiyo mwenzio aliyenitumia hela, we pika ule, mimi naweza nikarudi ama nikalala huko huko.
Kenny, hapa hautoki. Yaani haiwezekani unaenda kwa mwanamke mwingine alafu unaniaga kabisa.
Sasa cha ajabu nini? Mbona wewe uliweza kutembea na Mawese pamoja na mimi? Na kabla ya hapo stori zako nilikuwa nazo. Wewe ni malaya. Sasa hivi ndio unajifanya mtakatifu. Sikiliza nikwambie, ule mshangazi una hela. Ukitulia utafaidi. Cha msingi wewe usinifuatilie.
Nitaificha wapi sura yangu? Ona naumbuka unavonieleleza baba. Si ulisema, si ulisema mimi na wewe mpaka kiama, ona umebadilika. Masinema, masinema.
Makonde. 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 Konde. Oa Konde. Unisikia au dharau? Oa Makonde. Makonde. Makonde.
Nisikilize nikwambie, hapa sitaki kusikiliza kwa chochote wala lolote. Ninachohitaji kujua ni jambo hili moja tu, umefikia wapi lile swala langu?
Swala? Swala gani hilo? Mbona sikumbuki kama mimi na wewe kuna swala lolote ambalo tuliongea?
Hivi unajitoa ufahamu sio eh? Unajitoa ufahamu mjuba au unaniona mimi sina akili? Nahitaji kujua muafaka wa mimi na wewe kuachana umefikia wapi.
Nahitaji talaka yangu.
Mariam, kuhusiana na talaka sina mpango wowote mpaka sasa, kwa sababu mimi ninajua kuoa na sijui kuacha. Alafu ina maana unataka useme mke wangu mimi na wewe tumeshindwa kukaa chini kuzungumza mambo yetu mpaka tupeane talaka? Mimi siafikiani na hilo. Hapa ninachotaka mimi na wewe tukae, tuzungumze, tuyamalize ili tuishi kama zamani.
Mjuba, talaka utatoa. Wewe unachotaka tukae chini tuanze kuongea, tutaongea mimi na wewe lipi? Au unataka tuishi maisha ya nyuma? Nimeshachoka maisha ya kuishi kwa kuvumilia. Uvumilivu umefika mwisho. Ninachotaka ni nini? Talaka. Huo ndio mwafaka wa mimi na wewe. La sivyo, kaa chini, tafakari nini cha kufanya ili mimi na wewe kila mtu angalie mambo yake mengine.
Siku zote wanasema kwamba panapofuka moshi zima moto chini. Mimi na wewe sipendi kuona tunaendelea na mizozo ambayo haina mwafaka, mke wangu. Haya mambo yataisha lini? Eh? Tunashindwa kukaa na kutengeneza ndoa yetu, kujenga mustakabali wa ndoa yetu kama watu wengine wanafurahia ndoa, eh? Lakini sisi kila siku imekuwa ni mizozo, mizozano, ugomvi, maelewano. Kwa nini mke wangu? Hebu badilika basi Mariamu wangu. Eh? Kuwa kama yule Mariamu ambaye nilimpata kipindi kile. Mke wangu alikuwa mnyenyekevu, mstaarabu, msikivu, ananielewa. Lakini sasa hivi umekuwa mbogo Mariamu. Umebadilika kiasi kwamba mpaka nataka kuchanganyikiwa. Hivi ni wewe au ni AI?
Hiyo utajua wewe kama mimi ni Mariamu wako au ndio huyo sijui AI wako. Muone minywele yake.
Mariam, we Mariam.
Kameenda.
Tabia unafanyia sijapenda, umesikia? Wewe kabisa na akili zako timamu kunilaza mimi nje.
Bwana mdogo. Kuwa na heshima wewe. Kwanza unajua hapo natangola na nani? Who are you? Who are you?
Kaa ukijua hili swali limeniuma sana.
Unajua kwamba bwana Somo kuna vitu vingine vinanoga kweli, yani ukivifikiria tu. Kwani nje kuna mbwe?
Vuta picha, kipindi kile unakaa kwangu ningekulaza nje wewe, ungejisikiaje?
Tatizo lako wewe ni alewi. Umesikia? Nilikwambia hivi nkuchi kwamba ng'andi kwangu sitaki kuenda mtu kwenye mademu. Wewe umeenda kwenye mademu huko, umerudi saa 7 usiku. Sasa na ulipi rudi pale. Nimelala huku nje nikasikia tu kudirisa huko koko koko. Nikasema mjinga huyo, mjinga narudi kwenye umalaya huyu. Simfunguli huyu hapa, simfunguli. Umigonga we, umiita we. Nje nikachukusuka ile nikaweka kichwa huku nikaendelea kukaloma.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unaona mimi mtu wa starehe, si ndio? Mtu wa wanawake. Mimi mpenzi wangu mmoja Haisam tu.
Wewe kwanza ungelikuwa umeenda kuhisamu, singerudi muda huo, wewe umeenda kwenye umalaya. Na kama uamini wako umeenda kwenye umalaya, angalia zipu hujafunga hii. Hai nini hii?
Wewe endelea kunifanyia vituko hivi hivi. Kuna siku nitakuja nihame humu, alafu utakuja kunikumbuka.
Yaani nangu nikale nikukumbuke wako kwa sababu ya kutoka humu. Kama wewe ungalikuwa nje kuna sehemu ya kwenda kuikala, senje ungeenda usiku. Mbona umelala nje hapa? Umenilinda mimi na ngandi humu nimilala. Tena nje nimilala kama bosi nakaloma to krrr, krrr, krrr. Mlinzi yuko nje huko analinda. Umeelewa? Nimefaidi neno bwana wewe.
Naomba niingie ndani.
Yaani huna hata aibu bwana wewe. Umetoka huko, umeacha kufunga zipu, umekuja kufungia hapa. Umekalapuka tu kolopo. Au ndio umekuja kunitambi nangu nije kwamba umetoka kwa mademu eh? Na bora ulivilala nje. Na inji twela ibado picha lenyewe linakuja. Wako senje unajifanya nkalofi. Tutakomesana humu. Na mpaka utahama.
Karibu. Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Nashukuru kupafahamu.
Kenny,
Vipi? Huyu naye ni nani?
Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Fina. Katika familia yetu tuko hao. Kuna Chino Kidi, mimi Kenis Kidi, Pashambe Kidi na huyu anaitwa Fina Kidi. Tunapendana hao. Fina, huyu ndo wifi yako. Yule mwanamke ambaye nilikwambia nampenda sana. Ndo huyu hapa. Anaitwa Sami. Mimi na yeye yani kama pea. Tunaendana.
Kenny, mimi tayari nishapajua kwako. Ngoja niendelee na safari zangu. Next time nitakuja rasmi kula chakula cha wifi, tuzoeane kidogo, tupige mastori na kadhalika, au unasemaje?
Siku hiyo ukija wifi yako atakupikia chakula kitamu. Anajua kupika huyu. Sieti Fina?
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mimi sina moyo mpaka nisione wivu?
Okay, kuja mimi niwaache, maana kuna sehemu nilikuwa naelekea, nisije nikachelewa.
Sawa, ngoja nikutoe. Fina, naomba nimsindikize mgeni.
Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho, inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaoutafuta ni ubaya, unagusa mboni zangu. Ah, oh, oh, ah, eh, ooh, eh, oh, oh, ooh, ah, eh, eh, ah, eh.
Kuna jambo nahitaji tuongee kama utajali.
Sawa, nakusikiliza. Lakini naomba hilo jambo liwe la msingi. Tena uongee pointi. Usije ukarudia mambo yako yale yale ya nyuma. La mbele nyuma, nyuma mbele. Unakuwa ueleweki.
Okay, sawa. Unajua ni muda mrefu sana tumekuwa hatuna maelewano hapa nyumbani. Yaani tumekuwa kama vile paka na panya. Jambo ambalo linaniumiza sana mimi. Sasa ili tuweze kukata mzizi wa fitna, nimepata wazo.
Wazo gani hilo?
Unaonaje tukajaribu upande wa pili? Yaani namaanisha kwamba tukatumia tiba mbadala. Na nilikuwa napendekeza ikibidi turudi kule kijijini kwa shangazi pamoja na mjomba. Maana wale ni watu wazima. Tukiwaelezea jambo letu huenda wakatusaidia kwa namna moja au nyingine. Na siku zote wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Na ikizingatia kwamba kijijini kuna utajiri wa miti. Hivyo kwa namna moja au nyingine wana uwezo wa kutusaidia na mambo yetu yakarudi katika mstari.
Wazo lako sio baya. Ni wazo zuri tu. Ila sasa kama umeamua hivyo na umeliona hilo, basi ni bora twende mapema. Mimi nimeshachoka maswala ya kusubiria subiria.
Ah, usijali mke wangu. Unajua siku zote wahenga wanasema ukitaka kuruka agana na nyonga. Na mimi tayari nimeshaagana na nyonga. Na hapa nilipo kuna bajeti tayari ambayo nimeiandaa ambayo itatufaa kwa safari, ikiwepo kula njiani pamoja na vijizawadi zawadi vya mjomba pamoja na shangazi kule kijijini.
Sawa. Kazi kwako.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Wewe vipi? Mbona naandaa suti unaenda?
Yaani wabongo mna matatizo kweli yani. Yaani msinilole mtu anapiandaa suti zake hivi. Je, mnaona ana ntoko? Eh? Ni watu tunakiandaa, tunaweka ngandi humu, siku kitokeza lula, tunachukusuti, tunatinga. Safari.
Huo ni ushamba. Watu wenye pesa zao na wenye majumba yao wakiandaa suti kama hivyo huwa wanasafiri, waenda Canada, waenda UK au wanaenda ofisini. Sasa unavaa suti unaenda kuuza maji, utakuja ubabuke. Mwisho wa siku uambiwe unajichubua.
Kwanza wako unakipata jehuri wapi kunihita nangu nsamba wakati nje hupo ndani ngandi kwangu humu?
Yaani wewe tukibishana kidogo tunaweza kuleta mada ya nyumba. Na ungekuwa na gari wewe, tusingeishi kwa amani. Ungetupigia maoni muda wote kubabani. Tuachane nayo. Mimi kuna swala nataka nikwambie.
Sasa jambo gani si utangole unaki ni tumbuli mijicho tumbuli. Sasa nje nini? Sinje useme sasa.
Sasa mbona kama umepanic? Unashindwa kuongea taratibu.
Nakuwa kama demu. Mnume ananyohoka hivi.
Na ungekuwa na hela wewe sijui ingekuwaje. Nilikuwa nakwambia hivi. Naenda kwa mpenzi wangu Haisam. Na nitakaa kwa siku mbili tatu. Ndio hivyo, naenda kwa mpenzi wangu. Naweza kukaa siku mbili tatu au wiki mpaka wiki mbili.
Hivi Somo, kwani kwenye vikao vya wanaume wewe uhudhurii wewe? Au nje unakaga nyuma huko unafanya kazi ya kusinzi hivi? Eh? Hakuna nnume anayeenda kuikala kwa mahe. Yaani nnume unakipambana. Yaani umekaa hapo unajilegeza, naenda kuikala kwa Isamu wiki mbili nje nitarudi. Wewe.
Mbona umepanic? Shida nini? Mimi kwenda kwa Haisam kuna ubaya gani? Yule si mpenzi wangu mimi.
Acha kujilegeza Somo. Utakutana na mapadidi wewe. Sawe? Sasa nisikilize. Ukinyanyua mguu wako huu kutoa ng'andi homo kwenda kwa Isamu, Somo, beba kila kitu uondoke, usirudi hapa.
Hivi unanichukuliaje? Unaona kama mwanao au mkeo? Unanipangia jinsi ya kuishi, si ndio? Haisam ni mpenzi wangu mimi na nina mamlaka naye na najiamini.
Bwana, nilishosema ukienda huko hakuna kurudi hapa.
Yaani ndugu wangu nakusuka tu kwa sababu ndo wewe. Lakini angekuwa mtu mwingine nisingemsuka. Nywele chafu, mimba mimba, yani nafanya tu kwa sababu maji shavu yangu sina cha.
Hebu nisukage na umeshaanza kuongea udugu wangu.
Saka mwenzangu. Yaani hata ungekuwa ungeongea. Wewe umejiona kukichwani au unaongea tu?
Ehe, shoga yangu, mdada mwenyewe ndo huyo hapo. Na kijola chenyewe hicho hapo kakivaa alivyokuwa hana hata aibu.
He, vipi? Mbona nashindwa kuelewa? Kuna nini kwani?
Unauliza kuna nini? Yaani mwanamke mzima umekaa kibarazani unajiachia na kijola cha wizi. Kwa hiyo unamtuma bwana wako dukani aje kuiba kijola utambee nacho mtaani au vipi? Kwa hiyo tunaomba hicho kijola uvue tuondoke nacho.
Sio kwamba avue. Hapa tunataka hela. Kijola chenyewe kashakitia nuksi hicho mimi nakipeleka hapa cha msingi na cha sekondari akitolea 30,000 kama faini. Kama vipi tunaingia humo ndani tunachukua chochote kitu cha thamani tunaondoka. Upo shogangu?
Hey, yani hapo kwenye kuingia ndani hapo kama kweli nyinyi wanawake mmetimia juu mpaka chini. Na kwanza kipindi mnatoka kwa mlibidi muulize mnapoenda ni kwa nani? Mimi naitwa Lulu. Sio unanielewa? Sijawahi kumwogopa mtu. Sasa kama kweli mmetimia, ingie ndani niwaone.
Kumbe wewe unijui vizuri eh? Mimi ndo Husna aka Mikazo zile huko ndani naingia nachukua na naondoka. Upo dada? Na uniambii kitu hauna cha kunifanya hauna.
Wewe, wewe.
Ongea nitimize, nitimize. Kifo sikujui cha ajabu unitoki akilini. Unanifanya nikuwaze, nikuwaze. Oh, kifo Kifo kimejaza majonzi watu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa ni siri.
Kifo,
Kifo.
Muuza maji,
Muuza maji,